Bwana Yesu asifiwe. Mashabiki wa Injili, haleluya. Mliokombolewa na damu ya Kristo Yesu, asifiwe Kristo Yesu. Waenda mbinguni, Bwana awabariki sana. Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu kwa dakika hii chache, dakika chache nilizopewa na makamu askofu wetu wa jimbo hili zuri ndani ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Na nimefurahi kwamba Mungu ameandaa tukio hili kwa namna ambayo ni ya ajabu na ya pekee. Na juzi niliamka asubuhi nikafikiri nilikuwa kwenye ndoto ndefu sana. Nikawauliza wa pale nyumbani, hivi bado naota au ndio kweli imekuwa? Viongozi wetu wametusaidia kufahamu kwamba Mungu ndiye anayepanga, Mungu ndiye anayeamua, Mungu ndiye anayejua wakati, Mungu ndiye anayejua majira, Mungu ndiye anayejua kesho ya mtu. Sisi tunatii, tunayapokea yale yaliyo ya Bwana na tutasimama katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa kwa dakika chache hizi, Baba Askofu Makamu, kuliambia kanisa la Magomeni, na kama alivyosema mzee wetu kiongozi kwamba mambo yote ambayo yametokea katika uongozi kutokea taifa yamefanyika kwa amani, yamefanyika kwa uzuri, na mchungaji wetu ambaye sisi sote tunampenda, mchungaji wetu Dastan Kanemba, amelipokea jambo hilo kwa amani na kwa furaha, na nilipata muda wa kuongea naye jana ofisini. Amenitia moyo sana na kuniambia nimefanya kazi kubwa ya kulijenga kanisa katika fundisho la neno la Mungu, na amenihakikishia kwamba kanisa la Magomeni ni la watu wanaompenda Mungu, watu wanyenyekevu, watu watiifu na watu ambao wameamua kwenda mbinguni. Bwana Yesu anasifiwe. Jambo moja, Baba Makamu Askofu Mkuu, ni wahakikishie hao watumishi wa Mungu. Tunafahamu mchungaji wetu na kanisa tulikuwa tuna maono mengi na mengine tulitaka tuyakamilishe mwanzoni kabisa wa mwaka, na tuna program za mikutano za mwezi wa kwanza na kuendelea. Yote hayo tumeongea na mchungaji, program zote zitaendelea kwa uzuri. Yeye kama msimamizi wa maono hayo atashughulikia mambo yote hayo, yatakamilika kwa uzuri. Watakuwa na safari ya kwenda China kufunga mzigo wetu wa vyombo, na kila kitu kimekaa katika eneo lake. Hakuna maono ambayo mchungaji wetu ameanzisha yatakufa. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuimarishe, na neema ya Bwana inayozidi ipitayo akili na fahamu za wanadamu ikuhifadhi na kukutunza na kukutenda mema. Mungu akubariki sana. Asante sana Baba Makamu Askofu kwa nafasi hii ya kulisalimia kusanyiko la Bwana. Naomba nirudishe maiki hii kwako tafadhali.
Sasa sitamruhusu aondoke hapa madhabahuni. Niombe kamati yangu ya jimbo na section ipanda hapa madhabahuni tafadhali. Asante sana. Naomba pia nikaribishe mzee wa kiongozi na baraza lake na mashemasi wajiandae, baada ya muda nitawaita. Jamani, amina. Mpendwa mchungaji wetu huyu mnayemuona, mimi niseme tu machache kwa ajili yake. Mchungaji huyu kutokana na vipawa na karama Mungu alivyoweka ndani mwake, Mungu amemtumia kuwa mwezeshaji na ametembea majimbo mbalimbali akiweza kutoa huduma kwa maaskofu na waangalizi na wachungaji. Lakini pia tunapokuwa na baraza la watendaji ambalo linajumulisha kamati za majimbo na waangalizi wote nchi nzima ambao ni mamia, Wanakaribia karibu 1000, wanafikia ngapi? Waangalizi wanafikia 1500 waangalizi hao wa makanisa pamoja na maaskofu wa majimbo ambao ni 71, pamoja sasa na wakuu wa idara taifa na kamati zao, pamoja na wamishonari na wakuu wa vyuo vikuu. Mtu huyu amekuwa akipata nafasi ya kuhudumia makundi kama hayo. Jamani, amina. Hebu fikiria kama Mungu amekuwa akimpa nafasi ya kuhudumia makundi kama hayo. Nataka niseme watu wa Magomeni mmependelewa na Mungu. Jamani, amina eh? Nami sasa kwa mamlaka niliyopewa na kama mtumishi wa Injili na kwa mamlaka niliyopewa na Tanzania Assembly of God, sasa namtangaza rasmi Mchungaji Ezekiel Mkamba ya kwamba yeye ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Magomeni kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Piga makofi, shangilia mbele za Bwana. Jamani, shangilia, asikiliza. Naomba utulie kidogo. Kwa makofi ya kumpa Mungu tukufu, tupige makofi matatu ya maana. 1, 2, 3. Amina. Nyinyi ni watu wazuri sana. Nawashukuru sana. Kwa hiyo baada ya hapo naamini kwamba sasa kutakuwa na zoezi moja. Nataka katibu wangu wa jimbo hili amshike mkono kumpongeza hapo alipo kabisa. Haleluya. Haleluya. Haya, mtunza hazina mshike mkono, unamkaribisha kwenye jimbo letu. Amina. Amina. Mimi kwa niaba ya askofu wa jimbo hili nasema karibu kwenye jimbo letu. Amina. Haya, ndugu yangu, karibu kwa niaba ya mwangalizi na kamati yake, wewe kama mtendaji wa section hii, hebu mpongeze na kumkaribisha mchungaji kwenye section yako sasa. Haleluya. Amina, amina, amina. Baada ya zoezi hili niombe mzee kiongozi na timu yako yote upande hapa madhabahuni, mkifuatana kwa vyeo. Kama kuna mzee kiongozi, kuna katibu wa kanisa, mtunza hazina wa kanisa wakufuate, na kisha wazee wanaofuata, mashemasi wetu mfuatane hapo, wakuu wa idara fuateni hapo, mpokee mchungaji wetu mzuri kabisa. Jamani, amina. Karibuni viongozi, jamani, njooni tafadhali, njooni, mtabarikiwa. Yao unapotembea na baraka zinakuja kwako. Nimeshakuombea baraka na zitakuja tu. Jamani, unapokuja hapa baraka nilizokuombea zitakuja haraka. Tembea kabisa, za baraka zitakuja kwako haraka. Zitakuja tu. Maana zimetamkwa madhabahuni, zitakuja hizo baraka. Amina. Amina, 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 amina. Karibuni watu wa Mungu. Mpokeeni mtumishi wa Mungu. Na unaona tu, unajua mtu unaweza kuona tu jinsi alivyo. Hata uso wake na kuvaa kwake kunadhihirisha roho yake ilivyotulia. Jamani, amina. Kunadhihirisha kwamba ni mtu mwenye mipango. Jamani, amina. Haleluya. Sisi sasa baada ya kumpokea mchungaji wetu kiongozi, sisi ngazi ya jimbo hatuna kufanya zaidi, tunashuka hapa madhabahuni na kumwachia mamlaka yote kama mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Hebu niondoe kamati yangu, siteremke chini na mwangalizi katibu wa sehemu. Mchungaji wetu kiongozi, sisi tunaporomoka hapa sasa, hatuna madaraka tena hapa. Kwa siku ya leo madaraka yanabaki kwako. Karibu sana.
Baba, nakupenda baba. Asante baba yangu.
Amina, ubarikiwe sana. Amina.
Nashukuru sana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Moyoni mwangu ninajisikia kuwapenda, ninawafurahia sana.
Na najisikia vizuri sana kuwepo mahali hapa. Mniruhusu tu kwamba mengi nitasema kwa sababu sasa Mungu ameamua niwe mahali hapa nikitumika pamoja na wewe. Takuwa na nafasi nzuri ya kuongea taratibu. Lakini tumie nafasi kwanza kabisa mshukuru askofu wetu mkuu huko aliko na kamati yake, na Mungu ambaye amesema naye kama tulivyohubiriwa na kumpa maono ya jambo kubwa ambalo limefanyika siku ya leo. Na kushukuru kamati ya jimbo, baba yetu askofu wa jimbo ambaye hatunaye hapa, makamu askofu wa jimbo, katibu wetu mzuri wa jimbo, mtunza hazina, pamoja na uongozi wa section, katibu kiwepo hapa. Naomba nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kutoka moyoni kwamba asanteni sana kwa kunikaribisha na mmenionyesha upendo, na nimeshuhudia mioyo yenu ikiwa wazi na upendo, na kwamba mmenipokea na mpo tayari kufanya kazi pamoja na mimi mchungaji kiongozi wa kanisa hili zuri la Magomeni. Mungu awabariki, ninashukuru sana. Naomba nimshukuru sana mchungaji wetu Dastan Kanemba kwa maono yake makubwa. Mimi nimekuwepo hapa Magomeni miaka mingi iliyopita. Nilikuwa mshirika hapa, nimeimba kwaya Revival miaka ya nyuma. Nafahamu jengo letu lilikuwa dogo sio kama wengine wanakumbuka, wengi nafikiri hawapo. Tulikuwa na jengo dogo sana hapa, wengine walikuwa wanaita container. Na baadaye mchungaji alipokuwa anapokea kanisa hili, mchungaji Kanemba, nilikuwepo siku ile humu ndani. Naelewa shughuli nyingi ambazo zimefanyika hapa, na sijui kwa nini haya yametokea, lakini anajua Mungu. Amefanya kazi kubwa sana mchungaji Kanemba. Amekuwa zawadi kubwa kwa kanisa letu zuri hili. Amekuwa baba pamoja na mke wake. Ametufaa kwa vipawa na karama na huduma alizonazo. Ni baba mzuri. Bado tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake, na bado tunahitaji msaada wa ushauri na mambo mengi ambayo yeye Mungu alimpa neema ya kuyaanzisha mahali hapa. Kama nilivyowaambia, nimekuwa na kikao naye jana kifupi, lakini cha mambo makubwa mazito yanayotutazamisha mambo ambayo yapo na yale ambayo yanatakiwa kukamilika. Namshukuru huko aliko, Mungu ataendelea kumkuza na kumuongeza, na katika promotion hiyo ambayo Mungu amempatia. Sisi ni watumishi wa Tanzania Assemblies of God, tunamtumikia Mungu na tuliapa kutumikia shauri hilo na kutumika kokote ambako Mungu atatupeleka. Ameonyesha moyo mkubwa na moyo wa baraka kwa Mungu, tunamuombea, lakini bado tutakuwa naye katika mambo mengi ya kutusaidia kuhakikisha shughuli zote zinakamilika. Sema amina. Sambamba na hayo, baada ya kusema hayo machache, mimi baada ya kukabidhiwa sasa kanisa, viongozi wangu wote mliopo hapa na viongozi wangu wa jimbo na wa section na washirika wote, natamani nitumie nafasi hii kuliaga kanisa kwa sababu mnafahamu nilikuwa na majukumu, baadhi yenu mnajua nilikuwa na majukumu ya kuwa askofu wa jimbo kule nilikokuwa natokea. Kwa sababu ya mabadiliko hayo, ilinipasa nijiuzuru nafasi yangu na kuandika barua za kuachia nafasi hiyo. Siku ya kesho Jumatatu saa 4 asubuhi nitakuwa na kikao cha baraza la waangalizi pale, na uongozi wa taifa upo pale ili kumtangaza askofu mwingine, lakini pia nipate nafasi ya kukabidhi na kuliaga baraza la waangalizi rasmi. Kwa hiyo niombee kwa Bwana, naondoka mchana huu. Lakini Jumanne kama mnavyofahamu, mzee kiongozi atatujulisha, tutakuwa na mkesha hapa wa Christmas kama desturi yetu ya watu wa Magomeni. Tutaupokea kwa shangwe na furaha, tutakuwa na ule mkesha wetu mfupi. Jumatano tutakuwepo hapa kwa ajili ya ibada ya Christmas. Naamini Bwana atatutunza, tutaonana. Mungu awabariki sana. Nawatakia baraka zote na neema ya Bwana na matunzo ya Bwana na ulinzi wa Bwana. Bwana aende pamoja na nyie.
Baada ya kusema hayo, naomba nimlete mzee kiongozi, ataendelea na taratibu nyingine. Asante sana.
Haleluya, haleluya. Kanisa, hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Niombe mzee wa kanisa Mama Evan Sophie Mfinanga uwapeleke wageni ofisini pale. Wakati wageni wanaenda, ningetamani usimame. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kutii mamlaka, kuwatii viongozi, kutii maagizo, na anayestahili heshima basi apewe heshima. Viongozi wazuri wa kanisa hili, na ninyi pia niombe turejee pale pale chini wakati tunaenda kufanya taratibu za mwisho za kumaliza ibada. Mimi nipende kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako mshirika wa Magomeni, kwa kuonyesha ukomavu wa hali ya juu wa kupokea yaliyokuwa mapenzi ya Bwana. Labda inawezekana umefika kwa kuchelewa, lakini niombe wewe ambaye labda ulichelewa kukusikia nikisema haya, mchungaji wetu aliyeondoka au aliyehamishwa amepokea maagizo haya, amepokea maamuzi haya kwa moyo wa shukrani na moyo wa furaha. Anayo amani, analipenda kanisa, lakini anayo huduma au kazi nyingine kubwa ambayo Mungu amemwamini, na atajisikia vizuri kama kanisa tutampa ushirikiano mchungaji ambaye tumeletewa. Nikuombe uketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba tumemaliza siku ya leo kwa utulivu, kwa furaha na amani, na ninaamini wanasemaga ile wanasema una set tone. Tone ya kwanza, sijui tone ni nini kwa Kiswahili. Namna ambavyo tumeanza leo inaeleza vile ambavyo tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungeanza leo vibaya, tungeendelea vibaya. Lakini kama tumeanza hivi vizuri, naamini tutaendelea vizuri. Na naamini pia kule Majumba Sita TAG mchungaji wetu pia ameanza vizuri. Kwa hiyo tunachokiona ni kukua na kuongezeka sana kwa kanisa la TAG Magomeni, kukua kuongezeka sana kwa kanisa la TAG Majumba Sita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tuko kwenye kanisa hili hili letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Kama ambavyo amesema mchungaji wetu kiongozi, mchungaji mpya, mchungaji Mkamba, kwamba yeye atakuwa anasafiri, lakini ni kuombe uwe na mkao kwamba tunaye kiongozi, unaye mchungaji. Kama vile ambavyo tulikuwa tukimpa heshima anayostahili mchungaji wetu aliyeondoka, tufanye hivyo. Usipotee kanisani, viongozi hawajui uliko. Niombe tutii mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kukupa nafasi ya kupumzika kesho siku ya Jumatatu. Jumanne tunayo ratiba ya wiki ndio naisema hivi sasa. Jumanne tutakuwa na ratiba ya idara kama za idara kama kawaida jioni mida ile ya saa 10, lakini tutakuwa na mkesha mfupi usiku, mkesha wa Christmas. Na siku ya Jumatano tutakuwa na ibada mbili za Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe sana Mzee Maemba kwamba vikundi vyote vya uimbaji vijiandae vizuri na ipasavyo kwa ajili ya huduma siku ya mkesha wa Christmas, lakini na Jumatano ambayo tutakuwa ndio Christmas yenyewe. Lakini niombe pia kuiagiza media team tupate matangazo ya kutosha ambayo yanaonyesha ratiba yetu za ibada kwa juma hili, na niombe tumpe mchungaji tuliyeletewa ushirikiano ili aweze kufanya kazi iliyo mbele yetu kwa uzuri kabisa. Nipende kukuhakikishia kwamba baraza la wazee wa kanisa la TAG Magomeni tulikuwa na kikao hapa jana, na sisi tuliyapokea kwa kutii maagizo kanisa la nchi yaliyoyaleta kwetu, na ni kwa maagizo ya mchungaji kiongozi kwamba tuyatii, na sisi tumetii, na sisi tuko tayari kumpa ushirikiano mchungaji aliyekuja, na tunaamini ushirikiano ule ule tuliokuwa tukiutoa kwa mchungaji wetu tuliyempenda sana, tutautoa kwa mchungaji wetu mwingine mpya ambaye pia tunampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema awali kwamba nguvu kubwa ya mchungaji Dunstan Kanemba, bidii kubwa na utii mkubwa aliokuwa nao ndio umemgharimu kuona kwamba anaweza kuifanya ile kazi ya TAG Majumba Sita. Lakini mchungaji Mkamba pia tunaamini kwamba nguvu kubwa na utii na bidii alionayo ndio imempa gharama ya kuacha kanisa zuri la TAG kule Sumbawanga kuja hapa. Kwake pia tunafahamu kwamba si jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa tushirikiane ili kazi ya Mungu iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata message nyingi, nilipata simu nyingi, na nikaamua kwamba sitajibu message ya mtu wala sitapokea simu ya mtu, kwa sababu haya ni maamuzi ya kanisa, na sasa tumeyasikia, sasa tumeyaelewa.
Kwa hiyo pia sitarajii maswali tena baada ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sitakuwa tayari kujibu maswali baada ya hapa. Maswali baada ya hapa ni kwamba kazi inaendelea. Amina watakatifu.